Taratibu sauti ujue, tuongelee sauti ya chini, maana bosi asijue kama wewe hapo umekuja, ataona kwa tunagombana gombana. Kwa mambo ya nyumbani kwangu naleta hapa hapa kazini na kupo sio. Utafanya mimi kibarua changu kiote manyasi.
Ungekuwa kama unajua una familia nyumbani usingekaa siku tatu nzima hujarudi, ungerudi. Umejiona umepata kazi, unapata hela, unaenda kwa malaya zako, au sio? Sasa mimi nataka niongee na bosi wako, kazi uache. Jamani, kwani sasa saa ngapi? Uko hapo umekaa. Kweli jamani? Muda huu wenzako wapo wanapambana makazini mwao, yaani wanafanya juu chini. Lakini sio kama wanakaa kwenye majumba yao tu wamekaa wametulia wanasubiri kitu.
Lakini Feti, nimekupisha huko ndani, nimekuja hapa nje kwa sababu ya maneno yako. Lakini mbona ushii maneno kila siku unaongea unaongea, na mimi kosa kazi ndio amekuwa maneno yote haya.
Uko serious kabisa. Baby, mazingira yangu ya kazi hayako sawa. Kwa hiyo unatakaje? Eh? Kwa hiyo unataka mimi nitoke hapa, niende nikahangaike huko, nianze tena kufikiria kwamba jamani kule nyumbani kuna mtu inabidi ananitegemea mimi, ndio unavyotaka, si ndio?
Ina maana wewe hujui kwamba nimefukuzwa kazi, si ndio? Eh? Mwanzo tulikuwa tunaishi tu vizuri, tulikuwa tunaishi kuja kwa mimi ndio imekuwa tatizo.
Sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume, unabidi upambane. Unajua kabisa ndani hakuna kitu chochote, hakuna gesi humu ndani, hakuna unga wala mchele. Sikiliza, naomba usijidanganye, usijidanganye kabisa. Mimi siwezi nikakaa na utu uzima wangu huu nianze kukufikiria nawe mtu mzima kama wewe, ni ngumu. Alafu kingine hapa pasikudanganye, ukaisikia vile umefika, utaondoka, utapachoka, nakwambia utaondoka.
Baby, mbona unafika mbali huko lakini hizi ni changamoto tu zimenikuta, sasa kumkuta mtu yoyote. Alafu kumbuka wewe ndio ubavu wangu, alafu unashindwa kunielewa. Atanielewa nani kama unashindwa kunielewa wewe?
Sikiliza mwanaume, labda tu nikuelekeze. Wewe ni mtu mzima, unabidi akili yako ikue hiyo, ujue unafanya nini, changanyua moja na mbili, ujue moja ni ipi, mbili ni ipi. Sio unakaa kama mtoto wa kiume, eh? Yaani unakuwa kaa zoba kweli, mtoto wa kiume unakuwa hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Eh?
Mimi nimekuelewa, lakini maneno unayatupa Feti. Maneno unayatupa. Yaani sio kuongea vitu kama hivyo kabisa. Kumbuka tulipotoka mimi na wewe sio kuzungumza vitu kama hivyo. Au kosa mimi kukaa hapa kwenu, si ndio?
Sikiliza, shida sio kukaa hapa kwetu. Shida ni kwamba wewe ni mtoto wa kiume, unabidi utoke upambane, usitegemee cha mtu. Eh? Kwa mimi kukuchukua huko kwenye mazingira yako kuleta hapa nyumbani, unaona tayari ushafika, eh? Uhitajiki kufanya kazi.
Ongea naye.
Na kingine, jiangalie. Wewe hapa getini umekaa kuuza sura au?
Sio kama nimekaa kuuza sura, nilikuwa na kazi kule.
Mimi muda wote niko nje hapo nagonga nagonga nagonga, hakuna anayenifungulia. Wewe si maeneo yako hapa getini au? Uko kwingine unafanya nini wewe?
Amna, mimi kwa jinsi ambavyo nilivyoambiwa sio hapa hapa tu getini, na kuna kazi zingine kule nafanya za kumwagilia maua kule, za kusafisha choo na za kusafisha hata na banda pia la bata kule.
Wewe kuwa makini na kazi yako. Kama unaipenda kazi yako, kaa hapa getini, ujue unafanya nini. Utaondoka unakuelekea, yaani ukiendelea hivyo utaondoka.
Sikiza nikwambie, kama kuondoka hapa sio kunifukuza ni wewe. Mimi wa kunifukuza ni mama yako mdogo. Mama yako mdogo ndo kanileta hapa, na hujui mama yako mdogo mimi kanitoa wapi.
Oh, mamangu mdogo. Ushasema mamangu mdogo. Naweza nikaongea naye vile vile akakutoa hapa. Sasa wewe endelea kuwa na jeuri hivyo hivyo.
Hiyo jeuli yako hiyo itakuponza.
Mimi sijaajiriwa kukaa hapa tu getini muda wote tu, niwepo tu getini hapa.
Ndio nishakwambia.
Baby. Baby. Ina maana tangu umeondoka jana ndio unarudi leo kweli eh? Alafu mbona ulivyoondoka hukuniambia kama unalala huko huko?
Nikupe taarifa kama nani?
Mimi ni mume wako wa ndoa, kumbuka hilo.
Oh, sikiliza. Kwa wewe ulitaka kwamba tukae humo ndani mimi na wewe watu wawili tu tunatazamana, si ndio?
Sina maana hiyo, lakini kumbuka hii nyumba peke yangu ni kubwa sana. Yaani usiku umekuwa kama vile mwaka, usiku mmoja kama mwaka vile.
Ratiba zangu mimi hazikuhusu. Kwa hiyo wewe unataka tugandane humo ndani kama mibanana, tugandane gandane tu. Mimi sielewi nitakula nini, kitu gani kinaendelea, ndio ulichokuwa unakitaka, si ndio? Na mwenyewe umekaa tu humo ndani kama bwege bwege tu.
Mke wangu, mbona siku hizi umekuwa na maneno makali sana eh? Mbona tulivyokuwa tunaishi kwetu tulikuwa tunaishi tu vizuri, nilikuwa nalipia chumba, nilikuwa nakuhudumia. Lakini sasa hivi umebadilika, umebadilika kabisa kama hivyo unaondoka. Natakiwa mimi kama mume wako nijue wapi unaenda, nini unafanya, saa ngapi unarudi. Lakini wewe haufanyi hivi, yaani umebadilika kabisa siku hizi.
Ukitaka nikuheshimu, yaani ukitaka nifuate wewe unachotaka, ratiba zangu niwe nakupa wewe. Mimi nikae humo ndani, wewe toka, nenda katafute. Ila ukiendelea hivyo utachelewa sana. Yaani unaniumiza kichwa sana. Nashindwa hata nianzie wapi. Sema tu basi.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo eh?
Sijambo.
Wewe babu. Umeona huyu mdogo wangu sawa? Nimeenda kumchukua huko, tutakuwa tunaishi naye hapa. Ah, hapa tu nakutambulisha. Unavyomuona huyu. Naomba yani unavyonichukulia mimi ndio umchukulie huyu. Hivyo hivyo, kwa sababu huyu ni mdogo wangu. Sitaki makuzi, sitaki masiara. Heshima ifuate mkondo wake hivyo.
Kwa hiyo huyu naye nimchukulie kama hivyo kama bosi wangu au ni umemleta hapa ni mfanyakazi aje kunisaidia saidia kazi na mimi pia?
Jamani, nimeshakwambia ni mdogo wangu. Unavyonichukulia mimi ndio inabidi umchukulie huyu hivyo hivyo.
Ah, sasa nimekuelewa bosi mkubwa.
Ah, sawa. Mdogo wangu. Huyu ni kaka getini hapa. Napenda kumuita Bobo. Kwa sababu ya rasta rasta zake hizo atijue mwenyewe. Anatusaidia maeneo hapa getini hivyo. Sawa.
Nashukuru kufahamu.
Sawa, karibu bwana, niite hivyo hivyo Bobo kama ambavyo anapokuita anavyoniita dada yako.
Haya. Unapo mdogo wangu. Huyu hapo ndo shemeji yako.
Shemeji, shikamoo.
Ah, bwana.
Sijambo.
Kwa ndo hivyo. Utakapokuwa umebaki hapa.
Ah, karibu shemeji, jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. Nafikiri tutakuwa pamoja, haina shida.
Asante shemeji.
Kwa usishangae sana, sawa? Muda mwingine utakuwa unabaki na shemeji yako hapa, maana shemeji yako ni mtu hapa hapa. Hana, yani haeleweki anaenda wapi, kwa ni mtu hapa hapa. Utakuwa unashinda naye. Muda mwingine tu usishangae, mimi naweza nikaondoka hata nisirudi kabisa, sawa?
Hivi maneno gani unamwambia mgeni eh?
Kwamba atakuwa na mimi yani kivipi, unamaanisha kivipi? Alafu unaposema utakuwa unaondoka, utakuwa haurudi, sio utakuwa unalala wapi kwa muda huo? Wakati wewe mimi ndo mume wako.
Jamani, ulishasema mdogo wangu. Sasa cha ajabu nini hapo? Inabidi hajue mazingira halisi tunayoishi. Mimi naweza nikatoka nikaenda kutafuta ili mradi nikirudi hapa tule wote. Kwani kitu gani nimeongopa hapo? Eh? Si uhalisia wa maisha yetu au? Unataka nianze kumficha ficha au?
Kiukweli unanikosea sana mke wangu. Yaani siku hizi unanikosea sana. Yaani kuna muda inafika mpaka najiona kabisa kama sio mwanaume kamili vile. Ina maana mimi kukosa hela ndio sababu, eh? Yaani mimi kufukuzwa kazi ndio imekuwa chanzo cha kunikosea heshima mpaka kwa mgeni kama hivi. Alafu isitoshe unasema ni mdogo wako, kweli?
Si ni mdogo wangu jamani, yeye ni mimi, mimi ndio yeye. Kwani kuna cha ajabu hapo?
Sasa wewe ukinidharau yeye itakuwaje?
Hata akijua. Kwani kitu gani hapo ambacho nimekosea nikisema labda ni mtu ambaye haeleweki? Una kazi labda kwamba utakuwa unatoka asubuhi unarudi jioni au? Si uko ndani hapa masaa 24. Mimi nikatafuta ndo nilete hapa tutumie wote au? Au kitu gani nimekosea hapa? Na huyu ni mdogo wangu, lazima ajue ukweli wote.
Yaani basi kuchunga kauli zako. Kuna muda itafika mimi nitachoka.
Jamani, hivi unajua hizo ngonjera zako nishazichoka. Itafika muda nitachoka, itafika muda nitachoka. Mbona uchoke sasa? Choka. Choka ili nikuelewe kweli umechoka. Kila siku unaimba, kila siku unaimba, maana yake nini sasa?
Wewe. Na hebu tulia bwana rafiki yangu. Unaenda wapi huku? Wapi unaenda rafiki yangu?
Unasikia nini?
Sihitaji uende huku, unaenda wapi? Si umefika pale, tuongee pale pale mambo yetu tuyamalize pale pale. Sasa huku unaenda wapi?
Yaani kwani usichonielewa nini? Umeondoka nyumbani, hujarudi siku 3. Yaani umeondoka kupata hii kazi moja na umekuwa boss yani.
We, taratibu, sauti ujue, tuongelee sauti ya chini, maana bosi asijue kama wewe hapo umekuja, ataona kwa tunagombana gombana. Kwa mambo ya nyumbani kwangu naleta hapa hapa kazini na kupo sio. Utafanya mimi kibarua changu kiote manyasi.
Ungekuwa kama unajua una familia nyumbani usingekaa siku 3 nzima hujarudi, ungerudi. Umejiona umepata kazi, unapata hela, unaenda kwa malaya zako, au sio? Sasa mimi nataka niongee na bosi wako, kazi uacha.
Zawadi, usiseme hivyo ujue mimi na wiki 3 Zawadi, mimi sijapata hela mke wangu. Laiti kama ningepata hela mimi ningekuja nayo, lakini usijali, leo hii nitamaliza kazi zangu mapema, nitarudi nyumbani.
Nisikie. Nataka niongee na bosi wako. Hiyo mshahara wako unaotoka upite kwangu mimi, alafu ndio uje kwako. Maana naona ukifika kwako unaenda kwa malaya zako hapo. Maana mimi umeniweka nyumbani, alafu siku 3 nzima hujarudi. Wewe unategemea mimi naenda kwa nani?
Sikiliza, basi leo mimi narudi nyumbani. Umesikia? Mimi leo nikishamaliza mimi kazi hapa, mimi narudi nyumbani. Maana sasa hivi kwenye hapa niko busy. Wewe mwenyewe unaona yai hapa kwa jinsi hapa nilipo.
Mimi nataka kuonana na bosi wako. Maana sitaki mashauri mengi.
Sikiliza please. Hebu naomba unielewe mke wangu. Umeona, ukishaonana na bosi hapa, mimi unaweza ukaniharibia kazi, kibarua changu kaota manyasi, nikaonekana kwa sifanyi kazi na naleta mpaka mambo ya familia nyumbani hapa kwa bosi.
Una uhakika gani utarudi nyumbani?
Mimi narudi nyumbani kiukweli, yani kwa jinsi ambavyo ninavyokuambia.
Una uhakika gani?
Ninarudi, uhakika ninao, ninarudi. Sasa nini sasa jamani?
Sasa umeona simu yako? Umeiona? Nenda nayo nyumbani. Kama kweli una nia kurudi nyumbani, utanikuta nyumbani sawa?
Sasa mambo kama hayo tena rafiki yangu tunapokonyana mpaka simu vipi? Kwa hiyo tunashindwa kuaminiana.
Unajua simu yako imenistua sana. Alafu una umekaa hapa jua kali kama hivi na mabegi. Tatizo nini?
Yaani wewe acha. Yaani sasa hivi hapa hata sijui niende wapi. Yaani sijui hata niende wapi, nifanye nini, maana nimechanganyikiwa mpaka kichwa kinaniuma.
Tatizo hasa ni nini?
Kule ambako nakaa nimefukuzwa na sijui hata niende wapi, maana hapa nipo sina hata mia ya nauli.
Umefukuzwa? Tatizo hasa ni nini?
Nimefukuzwa kwa sababu ya mimba.
Una mimba?
Nimepima, nimegundua kuwa nina mimba. Kwa hiyo nina mimba yako.
Lakini mimi nilikuwa nakwambia kila siku tutumie kinga, tutumie kinga. Wewe ukasema wewe ukifanya na kinga hainogi, sio nini, unaona madhara yake. Mimi nilishakwambia mimi na mke wangu na familia yangu na maisha yangu. Sitaki kukuharibia future yako. Umeona kilichotokea sasa?
Yaani muda huu sio wa kunilaumu, ni muda ambao kuangalia utanisaidiaje, kwa sababu mimi hapa nilipo nina kiumbe chako na sijui hata niende wapi, maana sina hata mia, yaani hakunipa hata senti 5. Kwa hata sijui niende wapi, nikimbilie wapi, nifanye nini.
Yaani kiukweli umenipa stress sana. Yaani umenipa wakati mgumu sana. Eh? Na yote mimi niliyajua tu. Sasa angalia mazingira gani ndio kutengenezea kwa kiumbe. Eh? Unaenda kukipa shida kiumbe ambacho hakina hata hatia.
Wewe angalia tu uwezekano wowote nipeleke kokote, mimi nikakae. Nitaenda wapi na hiki kiumbe mimi? Na ikiwa hii ni damu yako, nitaipeleka wapi?
Okay, sawa.
Yaani una tabia kumdharau na mumeo.
Yaani baba, kusema ukweli mimi sijakuelewa. Tangia umeanza kuongea, yaani unaongea mafumbo tu, mimi hata sielewi unazungumzia nini. Naomba tu uninyoshe maelezo.
Ina maana hujaelewa kivipi? Okay. Swala kubwa. Mumeo analalamika.
Zawadi, mke wangu, mke wangu,
Abe!
njoo bwana. Vipi?
Kwema.
Da, kwema, nimechoka hapa. Yaani hata sielewi. Mimi nimekuja kuifuata hiyo simu. Maana mwenye na mambo yao na mambo kibao juu.
Yaani wewe siku zote kwanza ile juzi tulipanga nini?
Sasa simu si unajua tena ndo simu ndo kila kitu katika mambo katika pilika pilika zangu na simu ndo kila kitu katika kazi zangu.
Nimechukua ile simu, unajua mimi na kwa nini? Simu nishaipiga bei.
Umeuza? Zawadi, mbona unapenda sana kunilostisha katika maisha? We kila kitu unauza, kila kitu unauza. Hivi inakuwaje? Sasa unafikiria maisha sisi tutaendeleza vipi? Na tutapanga vipi familia? Maana chochote kile unauza ndani kwenyewe unachukua vitu unauza. Simu na umechukua umeuza. Sasa unafikiri inakuwa tatizo lako ni kamari, punguza kamari mke wangu, kamari, mikopo, nini? Badilika.
Nibadilike nibadilike na nini? Ukibadilika yani ukaona nipa mimi hela. Siuzi hata kitu. Chochote siuzi. Ila wewe hela unipi mimi hela nipate wapi? Nikadange. Nipate ukimwi huko uje useme oh mke wangu kadanga kapata ukimwi na nauza vitu vyote, siku unakuja unakuta chumba cheupe. Usiniulize.
Sikia, umesikia mke wangu? Kitu kimoja. Sio kama mimi sitaki wewe kukugaia hela. Mimi na miezi miwili mshahara wangu mimi sijapokea. Na wewe na swala kusema sijui ukadange, sijui mbona kuna vitu vingi tu vya kufanya, sio kudanga na wala sio masuala ya kuuza vitu ndani. Umeona kuna mambo mengine yani ya kufanya design, lakini sio mambo mengine hayo tofauti la mke wangu. Huko unakuwa unapotea. Mimi nahitaji mimi nawe tujenge maisha.
Nisikilize. Tafuta hela. Ukishatafuta hela, ukiwa unanipa hela, mimi vitu vya ndani hata siuzi. Naona kama unanipigia makelele, mbona naondoka.
Mimi kwanza niwahi kwanza, ila leo ndio siku ambayo nimepewa hela. Kwa hiyo naamini kwa nikienda huko nikirudi nitarudi na hela.
Sawa, hamna shida. Nakwambia tuende kazini salama, wahi kurudi. Sawa.
Okay, poa. Na wewe mwenyewe pia baki salama. Poa baby. Okay.
Baba, kiukweli kwanza niseme samahani sana kwa usumbufu.
Bila samani, karibu.
Asante. Lakini jambo liloleta hapa baba ni kuhusu ndoa yangu. Mke wangu amebadilika sana. Na ukizingatia wewe ndio mtu ambaye ulituozesha. Kwa maana mimi sina sehemu nyingine ya kwenda kulalamika zaidi ya kuja hapa kwako. Na ndio maana nikaanza kusema samahani sana. Kiukweli baba, mke wangu amebadilika sana. Yaani Feti sio Feti yule ambaye nilianza kuishi naye kabla ya kuhamia pale ambapo tunaishi sasa hivi. Maisha yetu mwanzo yalikuwa ya furaha, yalikuwa ya upendo. Lakini sasa hivi amebadilika, amekuwa kiburi, anisikilizi, anarudi muda anaotaka. Yaani imefikia hatua ananifukia mpaka mbele za watu. Kiukweli baba, hii jambo linaniumiza sana.
Pole kwa sana mwanangu. Swala la Feti hata mimi linaniumiza kichwa, kwa sababu sikutegemea kama mwanangu atafikia hivi jinsi alivyo. Kwa hiyo swala la Feti mimi naomba uniachie mimi, na kwa kuwa wameleta taarifa zake kwangu, na mimi ndio baba yake, mimi ndio mzazi wake ambaye nilobakia hapa duniani. Kwa hiyo mimi Feti nitaongea naye nijue kitu gani ambacho kinachomsumbua mpaka wewe na kudharau hivi. Sawa? Yaani ni pasi mtoto wa kike sasa ambaye tumemfunda, eh? Afu leo mwisho siku ndoa yake anachezea tu. Yaani mwanangu wewe ondoa shaka. Yaani mimi ndio baba yake, sawa? Na mimi ndio nilimwozesha. Sasa swala la Feti niachie mimi mwenyewe, nitalimaliza. Sawa mwanangu? Wewe ni mkwe wangu, si ndio?
Kwa hiyo mimi ni swala nitalimaliza na Feti atarudi kwenye mstari kama kawaida.
Kiukweli baba, yaani naumia sana. Yaani naumia sana.
Ni kweli ukiona kioo cha mtu mzima unajua kuna jambo. Ila naomba hayo machozi uyafute.
Yaani
Kwamba ile swala mimi nitalimaliza.
unajua najikaza sana lakini nashindwa kwa sababu mke wangu unajua nampenda sana. Sasa afu kinachoniumiza sio kama mimi sioni wanawake wengine. Wanawake wapo, lakini tatizo ni moyo. Moyo ndio unafanya mimi naumia hivi. Yaani nampenda sana mke wangu na sitaki kuona eti tunakosana, na ndio maana najitahidi kwa kila njia kuhakikisha hili swali linakuwa sawa. Pengine nahisi labda ni kwa sababu ya kuhamia kwenye ile nyumba pale ndio amebadilika hivyo, kwa sababu ajua mimi nakaa kwenye maya yake.
Hapana, usiseme hivyo kuhusu masuala ya nyumba achana nayo. Sawa. Feti ni ile nyumba amepata kutokana na urithi wa wazazi wake. Kwa hiyo nyumba haijamfanya ni kiburi. Sasa yeye mwenyewe labda tu na mambo yake mwenyewe ambayo yanamzingua. Labda akapata rafiki ambaye anamshawishi mambo ya ajabu ajabu. Umeelewa? Lakini hayo yote sasa akishafika hapa mimi nitaongea naye, nijue kitu gani ambacho kinachomfanya mpaka akudharau wewe mumewe. Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo wewe ondoa shaka. Mimi nitamuita Feti, nitaongea naye, nitajua kitu ambacho kinachomsumbua na ndoa yenu itadumu vizuri kabisa, mtaishi maisha mazuri mwanangu. Sawa?
Basi baba, mimi nashukuru sana.
Haya.
Yangu alikuwa ni hayo.
Uwe na amani. Ila samani hata maji ya kunywa sijakupa, eh?
Haina shida.
Utakuja siku nyingine mwanangu. Jua kali afu na mambo umekatika.
Sawa, haina shida.
Eh? Haya, karibu sana mwanangu. Haya. Feti mwanangu.
Abe baba.
Nimewaita kuna jambo ambalo upande wenu naliko sawa. Yaani si kwa nini imetokea kitu kama hichi. Juzi mume alikuja nyumbani akanieleza mambo chungu mzima kuhusu wewe, kwamba umheshimu, humjali, una tabia ambazo haziendani kabisa na maadili ambayo tumekufundisha. Yaani wewe umekuwa yani una tabia kumdharau na mumeo.
Yaani baba, kusema ukweli mimi sijakuelewa. Tangia umeanza kuongea, yaani unaongea mafumbo tu, mimi hata sielewi unazungumzia nini. Naomba tu uninyoshe maelezo.
Ina maana hujaelewa kivipi? Okay. Swala kubwa, mumeo analalamika kwamba wewe ni mheshimu, sawa, humjali, nyumba imekuwa ni varangati kama ukumbi wa disco, eh? Unarudi muda unaotaka wewe, eh? Kwa nini?
Kiukweli baba, yani sijui hata nikuelezaje. Yaani kama Chito amekwambia kwamba sijui hatuna amani kwenye ndoa, sio kweli. Kwa sababu mimi hapo huwa nafanya yani kama kumuelekeza mambo, lakini yeye anakuza mambo baba. Anakuwa kama mtoto mdogo.
Mwanangu, ndoa haiko hivyo, sawa? Mumeo sawa, nataka kama hana kitu, lazima mheshimu. Mwanaume atabaki kama mwanamume ndani ya nyumba. Umenielewa? Mimi na mama yako tumeishi miaka mingapi?
Mingi.
Huu unakuwa na mwaka wa 25. Mwezi ujao jubilei yangu ya ndoa. Eh? Maisha kuna kupanda na kushuka mwanangu, sawa? Ndoa kuna furaha na kuna huzuni, lakini nyinyi wenyewe jinsi gani mnavyoishi ndani ya nyumba, eh? Kusameheana ni muhimu sana katika ndoa. Lakini wewe mwanangu, hiyo tabia ambayo ulionyesha katika ndoa yako, si umetoa wapi?
Baba, yaani nachokiona Feti anajaribu hapo kukopesha mambo. Sawa. Anaposema eti mimi na yeye hatuna ugomvi, mimi najaribu kukuza mambo. Yaani unataka kusema mbele ya baba kwamba mimi na yeye hatuna ugomvi, tuko sawa, si ndio? Yaani unajaribu kunitoa mimi akili nionekane sina akili, nimekuja kuripoti vitu ambavyo hakuna. Baba, imefikia hatua yaani mke wangu analala nje mpaka siku 3, nataki mimi nioji chochote, nataki nimuulize chochote. Hivi kweli ndoa ziko hivyo baba?
Feti, unalala nje? Eh?
Sema mbele ya baba yako hapa, nijibu kama mimi.
Kwa nini unalala nje?
Sasa baba, angalia.
Ndani hamna kitanda?
Baba, nyumbani kuna yani siku zote kwenye familia kuna mtu ambaye anaongoza familia, lakini Chito huyu hapa akiwa nyumbani ni mtu ambaye amekaa tu. Sasa mimi nafanyaje? Mimi ndo inabidi nitoke niende nikatafute mradi yeye ale. Sasa maana yeye si ndo anakaa nyumbani. Mimi ndo na
Unafanya kazi usiku?
Hapana baba, kwa kuna foleni, kwa kuna foleni
Eh? Yaani kweli kweli nimeamini kwamba siku hizi yaani wewe ndoa uheshimu. Mavazi gani ulionivalia? Mavazi gani haya? Mwanangu, tumekufundisha hivi? Tumekufunda hivi sisi?
Hapana baba.
Eh?
Hapana.
Mama yako mdogo angevaa hivi, tusingefika hivi. Ndivyo vofundwe.
Hapana.
Neno langu moja la mwisho, sawa? Mkitoka hapa uwe umejirekebisha, umheshimu mumeo, sawa?
Sawa baba.
Fyoko fyoko zozote yani nisije nikazisikia, nakata bichwa lako wewe. Nakata bichwa lako wewe, toa macho tu kama fundi korosho hapa.
Basi baba, mimi nashukuru sana.
Na wewe unashukuru, jikaze mtoto kiume, jikaze, sawa? Ndoa yako ibebe, eh? Mimi baba yako, sawa? Mimi mama yako, eh? Mama yako mama yake mdogo akita mtoto vibao vibao ni ananyoka. Wewe huyu unashindwa kumrekebisha. Siku moja sasa mpige vibao na rekebishike.
Mimi niko nasubiri ruksa tu kutoka kwako. Kama ni hivyo.
Mnyooshe, lakini usiwe kwa mchinja mwanangu, na mimi nitakuchinja wewe. Sawa?
Sawa baba.
Eh. Ashikane mikono. Wewe unampenda huyu?
Baba, mimi wangu nampenda, ndio maana bado naishi naye. Nilikuwa simpendi si ningesema baba.
Unampenda mkeo?
Ndio baba, ndio maana niko hapa.
Sasa ili la mwisho. Shikaneni mikono, mtoke kwa amani kabisa. Mimi wiki ijayo nakuja nyumbani. Nakuja nyumbani kuangalia jinsi gani mnavyoendelea. Sawa? Yaani una tabia kumdharau na mumeo.
Yaani baba, kusema ukweli mimi sijakuelewa. Tangia umeanza kuongea. Yaani unaongea mafumbo tu, mimi hata sielewi unazungumzia nini. Naomba tu uninyoshe maelezo.
Ina maana hujaelewa kivipi? Okay. Swala kubwa. Mumeo analalamika.
Niambie.
Poa tu Shemu. Sikia Shemu. Naumia sana kwa unayoyapitia kipindi hiki. Nahitaji niwe mfariji wako.
Hem, kwanza sijakuelewa kwanza shemeji. Yaani unapozungumzia mfariji, yaani kivipi? Kwa sababu unajua kabisa mimi ni shemeji yako, tena mume wa dada yako ambaye amekuleta hapa ndani. Alafu unaponiambia mambo ya kufariji, kufarijiana, mimi faraja yangu ni dada yako na sio mtu mwingine.
Sikia. Kila kitu kitakuwa siri yetu mimi na wewe Shemu. Alafu Feti mimi ni dada yangu. Sio dada wa tumbo moja. Ni dada tu wa kijiji kimoja. Kwa hata tukifanya kitu haitozuru.
MCM niache. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi ndoa yangu ni kama safari, watu ambao wanasafiri, sawa? Kwa hiyo kwenye safari milima, mito, mabonde, majangwa ni kawaida. Kwa mimi haya yanayotokea naona ni kitu cha kawaida, ni mpito na mwisho wa siku yote ataisha, kwa sababu upendo ndio uliotuunganisha.
Shem, mbona unakuwa kama mtoto mdogo hivyo? Eh? Kwa unakuwa kama mtoto mdogo?
Huo ndio utakuleta wewe ndio utoto. Sawa? Kwa sababu haiwezekani uko humu ndani afu nyumba yani ya dada yako afu uko na shemeji yako afu tunasema unataka kunifariji. Unataka kunifariji nini? Eh? Ni yangu nataka kuona mimi ndoa yani yako wewe kuona ndoa yangu mimi inavunjika, si ndio?
Yaani nakuonea huruma. Yaani naona hata hiyo ndoa yako bora ivunjike, lakini sio mateso unayopitia.
Ndoa yangu ivunjike?
Ila nakuonea tu huruma, ndio maana nilikufuata. Kwa wema tu, sio kwa mabaya.
Yesu mwenyewe aliteseka, ndio maana watu wakaokoka. Eh? Kwa sababu ya damu yake alizomwaga msalabani, ndio maana watu leo wameokoka na wamesamehewa dhambi. Kwa hiyo Mimi sio kwanza kuteseka. Umenielewa Shem? Kwa hiyo usijali. Kama wanionea pole usijali, mimi niko tu sawa. Nafikiri umenielewa.
Haya bwana, poa.
Hivi Shemu, mi mbaya sana au? Maana kila nikikueleza kuhusu hisia zangu unanitupa.
Yaani sijakuelewa. Hisia zipi unazozungumzia wewe? Eh? Au mimi ni mshamba sana nachelewa kuelewa, si ndio? Hivi kuna hisia kati ya shemeji na shemeji yake kweli? Eh?
Kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Nimekuja hapa kwako kama Yesu tu, kumwaga damu ili nikuokoe kwenye penzi lako.
Sikia nikwambie. Ninachokiona hapa mimi sina tofauti na mtu ambaye ameamua kucheka na nyani shambani. Hivyo naona kabisa naenda kuvuna mabua na mimi siko tayari kuvuna mabua. Siko tayari kucheka na mbwa alafu anifuate paka msikitini. Nisikize shemeji. Na kuheshimu, naomba niheshimu, tuheshimiane. Ili likijirudia, next time likijirudia, ikijirudia kama hivi, nakwambia nitakuja nitakukata vibao alafu tena utamwambia huyo ndugu yako. Nafikiri umenielewa. Hiyo ni short and clear. Fanya mambo yako.
Anajiona kidume. Ah, mdada, nadhani kabisa kazi yako inaelekea kunishinda. Sababu Chito ni mwanaume mmoja mwenye misimamo. Nimejaribu kutumia kila aina ya utundu wangu, lakini wapi?
Kwa unataka kuniambia kwamba umemshawishi hajaonyesha hisia yoyote kwako, si ndio? Lakini kumbuka umekuja hapa kwa ajili ya kazi niliyokupa. Sasa ukiniambia hivyo sikuelewi na ninakulipa.
Naelewa hilo. Ndio maana nimekuambia kabla. Hii kazi sidhani kama itakamilika. Sababu mumeo haonyeshi dalili zozote zile. Yaani ana misimamo na ndoa yake. Kila ukimwambia kitu, ana misimamo na ndoa yake. Yaani ana misimamo kama Wayahudi waliomteka Yesu. Sidhani kama ataweza kunielewa, na ameniambia iko siku atakuja kunitia makofi nikiendelea kumsumbua.
Okay. Kwa kazi imekushinda, si ndio? Okay. Na je, vipi kuhusu advance? Kabla hujaanza kazi nilikupa kabisa advance. Pap.
Naelewa hilo. Ila mimi nataka tu nikuachie ushauri mmoja. Mumeo anakupenda sana. Mpende sana mumeo.
Ah. I see. Mimi nimekupa kazi. Kwa ni sasa unataka kuniambia kwamba zile hela zote nimezitupa. Alafu kingine, kumbuka kwamba mimi nimekuamini sana. Yaani mpaka nakuleta hapa na kujua na nikajua ni ili swala nikukabidhi wewe. Kila kitu kimeisha. Sasa ukiniambia kwamba oh, kazi imekushinda, sikuelewi. Kwanza kuniambia kazi imebadilika. Nimekupa kazi ya kumtega mume wangu, kwa umeamua sasa upate kazi ya kunishauri kwamba nimpende mume wangu, si ndio?
Ungenisubiria huko huko nyumbani, mimi sinarudi jamani.
Yaani nisikilize. Umetoka pale nyumbani siku zile vizuri, nimekusindikiza, yaani nimekufuatilia mpaka kazini, umeingia ni? Ndio ukaniaga mama bye. Je, mpaka leo haya shida ni?
Amna mke wangu, bosi hapa alikopo ana sherehe, kwa alikopo ana wageni kibao. Umeona, na huyu mwenzangu ambaye neke ana zamu, yeye anaumwa malaria. Amini kwa sasa hivi anaendelea vizuri, leo ataingia kazini.
Afu usinione mimi kama mtoto. Umesikia? Umeondoka wiki nzima hii, hujarudi nyumbani. Kwa hiyo huyo nani ndugu yako sijui mfanyakazi mwenzako kila siku anaumwa.
Ah, amna kitu kama hicho. Si unajua tena sisi binadamu ujue hali zetu kwa jinsi ambavyo unavyokuwepo, afu ujue bosi yupo ndani. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo wewe ulivyokuingia humu ndani, akija akinikuta nipo na wewe hapa tunaongea, kibarua changu
Bwana yote. Wewe nisikilize. Wewe umeamua kazi na mimi bora kazi. Umekaa wiki nzima hujarudi nyumbani. Nisikilize, mimi nikitoka hapa uchague mawili, kazi au mimi au ndoa yetu. Yaani katika hivi.
Sikia mke wangu, usiseme hivyo. Masuala ya talaka ameingiliana vipi?
Mimi kurudi nyumbani na nitarudi nyumbani mke wangu. Hapa kwenyewe namsubiria huyu aje tu nimkabidhi tu ulindo na mimi mwenyewe kwa nirudi nyumbani.
Sasa ni kwa hapo tunarudia nini? Si nimekuelekeza. Sasa wewe si ndio kwa maana. Mimi naondoka hapa peke yangu. Nikifika nyumbani kwambia nataka talaka yangu. Sitaki maneno na wewe.
Sikiliza nikwambie mke wangu, ujue hivyo ambavyo unavyoongea hivyo inakuwepo sio. Mimi talaka mimi siwezi nikakugaia na wala siwezi nikakuacha wewe, maana wewe umebadili dini kwa ajili yangu mimi. Leti kama nikikuacha wewe mimi nitapata dhambi na mimi bado nakuhitaji.
Nisikilize, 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 unanipigia kelele, nisikilize. Mimi natoka hapa. Nafika nyumbani nti hujafika. Ukirudi usiku muda unaotaka wewe, nataka talaka yangu, sitaki maneno. Hey!
Mimi talaka mimi siwezi nikakugaia na wala siwezi nikakuacha wewe, maana wewe umebadili dini kwa ajili yangu mimi. Leti kama nikikuacha wewe mimi nitapata dhambi na mimi bado nakuhitaji.
Nisikilize, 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 unanipigia kelele, nisikilize. Mimi natoka hapa. Nafika nyumbani nti hujafika. Ukirudi usiku muda unaotaka wewe, nataka talaka yangu, sitaki maneno. Hey!
Hivi ndugu yangu, huyu mkeo ulichagua ulichaguliwa? Maana sio kwa mateso haya ambayo unayoyapata wewe. Maana mkeo ana kiburi, ana jeuri. Kama vipi? We mtwange talaka tu. Oh. Samahani, nimesahau. Kumbe hapa sio kwako, unaishi ukweni. Yani wewe ndo wale wanaume wa mjini wa sasa hivi, malio wa sasa hivi ambao wanaolelewa na wanawake.
Ila una moyo sana ndugu yangu.
Hivi unajua mtu akikuona hivi kwa haraka haraka atahisi wewe ni mtu fulani, unajiheshimu, una heshima zako. Kumbe ni bure tu. Ni nothing kabisa. Eh? Hivi unaacha kufanya mambo yako, unakuja unaanza kunichunguza mimi kuhusu maisha yangu. Hmm? Hebu jaribu kuishi kutokana na falsafa zilizopo. Ushaona watu wanaishi hivi na maisha yao yako hivi. Wewe fanya mambo yako, ishi maisha yako. Kumbuka hapa ni kazini kwako, sio kwako. Sio, unanielewa? Okay, sawa. Mimi nakaa ukweni. Wewe na kuhusu nini?
Lakini sikuwa na maana mbaya ndugu yangu. Mimi nimekuja hapa nia na masumuni ni kukupa tu mawazo mazuri. Maana kwa jinsi ambavyo ulivyo na yani mimi mwenyewe kuwa napata shida. Maana mke wako mwenyewe akuheshimu, anakudharau, mwanamke ana hasira, mwanamke kiburi. Alafu tena uwaga nafikiriaga kitu kimoja. Hivi we usiku uwaga unapataga hata chance ya kupiga hata kimoko? Kwa jinsi ambavyo ninavyomuona mke wako, kwa jinsi ambavyo alivyo, maana ni mtu ambaye vurugu, dharau, kiburi, hasira nyingi.
Hivi unajisikia kweli unachoongea? Eh? Sikia nikwambie. Una maisha yako na maisha yangu. Sawa? Maisha mimi na mke wangu hayakuhusu na hayatokuja kukuhusu na hajawahi kukuhusu. Sikia nikwambie, sawa? Hata mimi pia ni bosi wako. Usione kwamba Feti ndio bosi wake peke yake, hata mimi pia ni bosi wako. Alafu ofisi yako ni kule getini na sio hapa. Jaribu kufanya mambo yako na uachane na maisha yangu. Nafikiri umenielewa.
Muangalie. Eti ndiyo sawa. Wewe yani kunifukuza unaweza, lakini sio kunipa mshahara. Wewe unaweza ukanipa mshahara mimi wewe? Muangalie. Mtu wenyewe umekaa kaa tu hapa, mtu unateswa, unateseka.
Sasa hizi
Nzuri tu za kwako.
salama.
Ehe, wapi huko ndani?
Samahani, kuna mtu nilikuwa namuulizia, ni mlinzi wa hapo. Sijui nimemkuta.
Ni mlinzi hapa getini?
Yeah.
Oh, ni nani yako?
Ni mume wangu. Wiki nzima sijamuona nyumbani. Kwa hiyo ndo kasema ngoja nije kumuulizia hapa, labda nitamkuta.
Ana siku kama ya tatu hayupo kazini na wala hayupo mazingira haya kabisa.
Yaani mwanaume mpaka ananichosha. Yaani mpaka ananichosha kabisa. Kaondoka nyumbani wiki nzima hayupo. Hapa haonekani siku ya tatu leo. Sijui kaenda wapi.
Kuna matatizo labda?
Amna, kaondoka wiki nzima jana chochote kitu mpaka leo. Afu hapa nyumbani tena, hapa kazini tena haonekani siku ya tatu. Yaani hata sielewi nifanyeje.
Ila pole sana.
Basi sawa. Nitajua nitampatia wapi, sijali.
Ah, ulikuwa unaelekea hivi? Maana na mimi naelekea huko kwa barabarani.
Niko naenda hivi.
Haya.
Sikia Feti, sawa? Na nimeshakwambia toka kule ndani. Mimi na wewe mwisho tuishie hapa, kila mtu afanye maisha yake. Nimechoka kudharaulika, nimechoka kuonekana kama kituko. Eh? Mlinzi sio na kila mtu ananidharau, maisha gani unaona, lakini nataka mimi niishi.
Amna, sasa unaenda wapi? Kusema kweli, yaani mimi hiyo yote nikopo nafanya kwa sababu nilikuwa nakupima eti.
Kiburi, jeuri, ueleweki. Mimi ndio kwa baba yako nalia paka machozi, maisha gani sasa? Eh?
Mimi
Mbona tulivyokuwa tunakaa kwetu tulikuwa tunakaa tu vizuri?
hapana.
Hapana kivipi sasa?
Kwa sababu nakupenda.
Yaani kitu kikubwa ambacho najutia kwenye maisha yangu mpaka leo ni kuja kukaa hapa kwenye hiki kibanda chenu. Hayo ndio mambo ambayo najutia mpaka leo. Hivi kwa mtu unampenda utamdharau kama unavyonifanyia hivi?
Sio kwamba nakudharau, nikopo nakupima. Mahusiano mengi ambayo nimepitia mimi.
Yaani watu uko wananibibu kwa sababu labda naishi maisha mazuri, labda nakaa sehemu nzuri. Kwa wanakuja kwangu kwa sababu ya maisha. Kwa nikataka kujua kama ni yuko kama hao au vipi.
Mbona tulivyokuwa tunakaa kwenye chumba kimoja na kazi yangu tulikuwa tunaishi vizuri. Tatizo nini eh? Umefika hapo unanidharau, unakunywa pombe, unafanya mambo yako unayotaka, sina haki ya kuuliza chochote.
Hapana, sio hivyo. Mimi bado nakupenda ujue.
Wewe huwezi kunipenda mimi. Ungeni.
Nakupenda. Yaani ningekuwa sikupendi nisingeweza kufanya mambo yote hayo mpaka mimi naenda kukodi mtu huko. Nafanya kama ni mdogo wangu. Ili mradi aje akupime wewe. Yote huyu ni upendo.
Oh, kwa hiyo unamaanisha kwamba yule msichana ambaye alikuja hapa ukaniambia ni ndugu yako, alivyokuwa ananifuatafuata hivyo, kwa ni mpango wako, si ndio? Ili mradi tu nijae afu nitimue kama mwizi, si ndio?
Niko hapo nataka nijue msimamo wako uko wapi.
Kwa hiyo usingejua msimamo wangu ungefanya nini?
Bana.
Eh?
Sio
Nijibu kwanza, usingejua msimamo wangu ungefanya nini?
bana, sio hivyo, vua basi. Vua.